Kwa wale ndugu zangu ambao mlikuwa mnapenda kula misibani, basi zipo taarifa zenu hapa ya kwamba Simiyu wamepiga marufuku watu kula misibani pamoja na minadani. Marufuku kula misibani. Ni uongozi wa mkoa wa Simiyu umepiga marufuku isiyokuwa ya muda ya watu kula katika misiba, minadani, katika magulio pamoja na wanafunzi kuuziwa vyakula mashuleni kutokana na ongezeko la watu waliobainika kupata ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu au magonjwa ya tumbo pamoja na kutapika. Na zuio hilo limewekwa jana na mkuu wa mkoa huo Dr. Yahya Nawanda, ambapo ameelezea kuwa mpaka sasa wagonjwa waliobainika kupatwa na magonjwa hayo wamefikia 60 hadi 100. Na kutokana na hali hiyo basi, ili kuweza kudhibiti ongezeko la wagonjwa, Dr. Nawanda ameeleza kuwa ya kwamba wameamua kupiga marufuku uuzaji wa vyakula katika magulio, minada katika mkoa mzima wa Simiyu pamoja na ulaji wa vyakula kwenye misiba. Unaizungumziaje hii na vipi hali katika mkoa wako? Kwa sababu tumeona katika mikoa mingi pia imeripotiwa hii hali ya kuwepo kwa magonjwa ya tumbo, kuharisha, vipindupindu na masuala mengineyo kama hayo. Utanifahamisha kwenye comment hapo chini. Lakini unadhani ya kwamba hatua hii ambayo imechukuliwa pia na uongozi wa mkoa ipo vipi? Kwa sababu naamini kabisa ya kwamba kuna watu ambao wana biashara zao ambao wanategemea hii kazi ya kupika vyakula, kuuza ili kuendesha maisha yao. Unajua pale ambapo unapiga marufuku, sijui inakuwaje. Natamani kuona kwamba wangejaribu kukaa karibu wataalamu wa afya, waratibu hawa katika halmashauri, kukaa karibu na hao watu ambao wanapika vyakula, kuangalia mazingira ambayo wanapikia na kuwaonyesha namna nzuri ambayo wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanapika vyakula katika hali ambayo ni nzuri na wanakwenda kuviuza katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi na zaidi, tofauti na kwamba kuweka tu zuio kwamba basi msile, kama wasile that means na wale wanaouza that means ni kwamba wasiuze, si ndio hivyo? Sijajua, kwa upande wangu nimeona kama wangejaribu kukaa na watu wanaouza vyakula kwa ajili ya kujadili namna gani ambavyo wangeweza kutengeneza mfumo ambao usingemuumiza muuzaji pamoja na mnunuaji. Lakini maoni yako yanakaribishwa pia. Tusikilize ripoti hii kutokea kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Kutokana na ugonjwa wa kuharisha na kutapika ambao kuna zaidi ya wananchi 60 mpaka 100 tayari wameshapata huo ugonjwa, lakini bahati nzuri hakuna aliyofariki. Tunakubaliana kwa pamoja kutoa maagizo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo nimewaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji wote wa serikali ni kuhakikisha tunapiga marufuku wanafunzi kuuziwa juisi na kuuziwa vyakula mpaka pale hii homa ya matumbo itakapoisha. Jambo lingine la tatu, tumekubaliana sehemu zote za kuuza pombe za kienyeji ambazo nyingi hazina vyoo tumezifunga na kupiga marufuku. Kuuza mahindi barabarani yale yaliyochemshwa kwa maji ambayo huyajui na mwananchi anaingia anayashikashika anayatomasa tomasa ni marufuku katika maeneo yetu yote. Lakini pia minadani, nimezungumza kuhusu minada. Minadani kuna wale ambao walikuwa wanapika vyakula, tumepiga marufuku kuhusu vyakula minadani. Lakini kwenye misiba pia watu tumewaomba, tukishaenda kuzika hakuna mambo ya kula mpaka pale hali itakapotengemaa.
Kwa hiyo sisi kama wilaya tumepokea hili kwanza, tutalifanya awamu ya kwanza kuhakikisha hii changamoto ambayo imejitokeza inaondoka kabisa, lakini tutarudi awamu ya pili kuhakikisha hakuna kaya ambayo haina choo, na sio tu choo, tunataka choo chenye standard ya kimataifa kupitia Shirika la Afya Duniani.